Karibu ndugu mtazamaji wa video hii, video inayokufundisha jinsi ya kutazama users waliotembelea blog yako kwa mwezi. Unatakiwa kujua blog yako imetembelewa na watu wangapi kwa mwezi ili tarehe 2 ya mwezi unaofuata uweze kulipwa pesa zako kutokana na kuweka matangazo ya Millionaire Ads. Kama bado hujaweka matangazo ya Millionaire Ads kwenye blog yako, matangazo yanayolipa, matangazo yanayokufanya wewe blog yako iweze kuwa na vyanzo vizuri vya mapato ni Millionaire Ads. Millionaire Ads inapatikana ukiingia kwenye mtandao maalum kabisa ambao unafundisha masuala ya blogging ya mtandao wa Millionaire Bloggers. Huu unaoona mtandao wa Millionaire Bloggers. Ukiandika millionairebloggers.com utapelekwa pale, utaingia jukwaa la ajira ya blog, utachukua matangazo, utaweka kwenye blog yako, mwisho wa mwezi utalipwa. Basi ndugu mtazamaji wa video hii, fuatana na mimi mpaka mwisho uweze kujifunza jinsi ya kutazama users waliotembelea blog yako kwa mwezi. Kwanza utaingia Google. Ukifika Google hapa utaandika Google Analytics, utaichukua link tunayoitumia ni hii hapa. Kama huhitaji kupitia Google, unaweza kuandika kwenye browser yako ukaandika analytics.google.com. Ukiandika hivi utaletwa kwenye Google Analytics. Google Analytics hapa utaweka email yako, utabonyeza next, utaweka password yako hapa. Password naweka hapa na sign in, naingia kwenye Google Analytics ili niweze kujua blog yangu imetembelewa na watu wangapi kwa mwezi. Nasubiri na load, nasubiri na load, na load. Weka matangazo ya Millionaire Ads kwenye blog yako ili ulipwe kila mwisho wa mwezi. Unalipwa kwa idadi ya users waliotembelea blog yako kwa mwezi. Blog ikitembelewa na watu 500,000 au blog ikitembelewa na users 500,000 utalipwa shilingi 250,000. Unachukua idadi ya users unagawanya mara mbili, ndiyo jibu ambalo unapata kuwa hizo ndizo pesa zako. Idadi ya users unagawanya kwa mbili, unapata shilingi za Kitanzania. Basi Google Analytics yetu imesha load hapa, inamalizia. Tutachukulia mfano wa app mojawapo ambayo imeunganishwa na Google Analytics au blog mojawapo iliyounganishwa na Google Analytics ili uweze kujua wangapi wametembelea blog yako kwa mwezi na utalipwa shilingi ngapi. Utachagua hapo, utachagua hapa, tuchukulie mfano, tuchukulie hii ndio blog, hii ndio blog yako. Kwa hiyo unaichagua namna hii, unakuja hapa, tunaanza upya, unaanza hapa, unakuja hapa, unamalizia hapa, unasubiri na load, ina load, ina load. Tunaangalia blog ya Fuga Kibiashara imetembelewa na users wangapi kwa mwezi. Basi ukishafika hapa, shuka chini, bonyeza hapa audience overview. Kisha bonyeza audience overview, unaona hii. Sasa hakikisha unakuja hapa kwenye hizi tarehe, una seti mwezi husika. Kwa mfano hapa tunataka tuseti mwezi wa 7 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7. Utabonyeza hapa mara moja. Hii ndio tarehe ya kuanza. Tunaanza Julai tarehe 1, unabonyeza hapa mpaka tunataka mpaka mwezi wa 7 tarehe 31, unabonyeza hapa. Kwa hiyo unaona tumeselect kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi Julai. Basi unabonyeza apply. Ukisha umeselect namna hii, bonyeza apply. Una apply, na hawa ndio users. Users ni hawa hapa ambao unalipwa nao. Hii ni app, lakini hata kwenye blogu inaweza ikawa ni hivi. Hizi hawa users walitumia app ya Fuga Kibiashara kwa mwezi wa 7 walikuwa ni 3285. Kwa hiyo hapa unachukua unagawanya kwa mbili. Hatulipi kwa session, hatulipi kwa screen views au hatulipi kwa page views, tunalipa kwa users, idadi ya users. Cha kufanya unatakiwa utangaze app yako Facebook, itangaze app yako WhatsApp, itangaze app yako Instagram, kwenye magrupu yote uliyojiunga. Muda mwingi tumia kuposti app yako, tumia kuposti blog yako WhatsApp kwenye magrupu, ili watu waitembelee blog yako, uweze kupata users wengi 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 iwezekanavyo. Pata hata users milioni 1, ulipe 500,000 kwa mwezi, chochote utakachokipata utalipwa. Basi ndugu mtazamaji, hivi ndivyo tunavyoangalia users waliotembelea blog yako kwa mwezi. Tunaomba tuishie hapo mafunzo yetu, kwa kuwa tayari umeshajifunza jinsi ya kuangalia users. Tunaweza tukaanza upya. Blog zako kama ziko tano ngapi, unachagulia hapa, unachagulia hapa. Labda unataka uangalie blog nyingine, labda tuchukulie ya blog yako inaitwa labda Kijukuu cha Babu. Unaichagua hapa, kisha unafuata huu mstari, unapanda hapa, unabonyeza. Ukishabonyeza inakuja hapa, unabonyeza tena, unasubiri, unasubiri. Kijukuu cha Babu ametembelewa na users 60 tu. Anatakiwa aitangaze app yake, anatakiwa aitangaze blog yake ili apate users wengi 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 na aweze kulipwa. Ukitaka kuchagua blog nyingine unakuja hapa, unasubiri na load. Ednation, tuangalie app ya Ednation. Unabonyeza hapa, unabonyeza hapa, unasubiri. App ya Ednation imetembelewa na watu wangapi? App ya Ednation imetembelewa na watu 38. Naye anatakiwa aitangaze app yake ili aweze kulipwa. Itangaze app kwa mfano app mojawapo waki-install, wakiiweka kwenye simu watu 10,000 kwa siku, angalau kila mmoja kaingia mara mbili kwa siku, utakuwa na users 20,000 kwa siku, 20,000. 20,000 ukigawanya kwa mbili unapata shilingi 10,000 kwa siku. Ukiingiza shilingi 10,000 baada ya siku 30, maanake ni 10,000 mara 30, 300,000. Kila mwisho wa mwezi utakuwa unalipa 300,000, kila mwisho wa mwezi 300,000. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuzitangaza blog zako, kuzitangaza app zako, ili watu waweze kuziweka kwenye simu, waweze kufuatilia blog yako kila siku na uweze kupata users wengi. Ukishindwa kupata users kwa kutumia mbinu hizi za bure za kutangaza Facebook kwenye magrupu, kwenye WhatsApp, basi tumia matangazo ya Millionaire Ads. Jitangaze, tangaza blog yako kwenye Millionaire Ads, unalipia shilingi 10,000 tu kwa mwezi. Tangazo la blog yako litakuwa linazunguka kwenye blog za watu wengine zaidi ya 600 waliojiunga na mfumo wa matangazo wa Millionaire Ads. Ndugu mtazamaji, nakushukuru kwa kutazama hii video. Nadhani sasa utaweza kujua blog yako imetembelewa na watu wangapi kwa mwezi. Sehemu ya kuseti tarehe ni hapa. Tunarudia tena sehemu za kuseti tarehe. Ukitaka labda uangalie mwezi wa 6, sasa tuko Agosti, tuko mwezi wa 8, unataka uangalie mwezi wa 6 nilipata watu wangapi, nilipata users wangapi? Basi unakuja Juni tarehe 1 mpaka Juni 30. Ukishachagua namna hii, lazima ubonyeze hapa apply ili tuweze kujua Juni tulipata users wangapi. Huyu app yake ilitengenezwa Juni 22. Kwa hiyo hapa tunaona ndo graph ilianza kupanda, inapanda, inapanda na kadhalika.
Ukitaka kuchagua blog baada ya kuseti tarehe yako hapa, sasa ndio unakuja unachagua blog unayotaka kutazama users wangapi wameitembelea blog husika. Tuchukulie hii hapa blogs job, tuchukulie mfano Muvika Online, Muvika Online au Mtanzania Amka. Unachagua Mtanzania Amka. Ukishachagua hapo unakuja hapa hivi unapanda, unabonyeza hapa Mtanzania Amka, unabonyeza hapa, unasubiri Mtanzania Amka. Huyu hajatembelewa na kitu chochote, hakuna mtu aliyotembelea, ni sifuri. Nachagua blog nyingine, tunachagua blog nyingine, tuchukulie hii hapa, tuchukulie blog hii hapa, tuchukulie blog iko wapi hapa? Blog ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. The Meticulous, tuchukulie ajira.go.tz, ajira.go.tz. Tunaenda hapa, tunakuja hapa, nasubiri, ina load, ina load. Hii hapa imetembelewa na users 461. Hizi ni app, tunatolea mfano wa app, lakini hii system ndio hii hii inayotumika kwenye blogs. Basi ndugu mtazamaji wa hii video, tunakushukuru kwa kutazama mwanzo mpaka mwisho. Nadhani umejifunza. Ukiwa na swali, ingia pale www.millionairebloggers.com kwenye jukwaa la ajira ya blog, andika swali lako lolote pale, utajibiwa, au comment chini ya hii video uweze kupata msaada zaidi. Asante kwa kutusikiliza.